Chad imemwaga wanajeshi polisi katikati ya mji mkuu baada ya matokeo ya uchaguzi. Idadi kubwa ya wanajeshi na maofisa wa polisi wanashika doria kwenye mitaa ya mji mkuu wa Chad baada ya kiongozi wa kijeshi Mahamat Deby kutangazwa mshindi wa uchaguzi wa rais. Hata kabla ya matokeo rasmi kutangazwa Alhamisi usiku, walinzi wa rais walikuwa wameegesha magari mengi ya kivita kwenye makutano ya njia kuu. Success Masra, mgombea wa upinzani ambaye ni waziri mkuu wa Deby, alitangaza Alhamisi usiku kwamba ameshinda katika duru ya kwanza ya uchaguzi. Masra alisema ushindi umenyakuliwa kutoka kwa watu na kutoa wito kwa wafuasi wake kupinga hilo kwa utulivu. Jenerali Deby alitawazwa kama kiongozi wa Chad na jeshi baada ya baba yake Idriss Deby Itno kuuawa wakati wa vita na vikosi vya waasi Aprili 2021. Ushindi wake unamaanisha kuwa utawala wa miaka 34 wa familia ya Deby bado utaendelea nchini Chad. Baba baada ya kufariki na sasa ameapishwa tena kijana wake na kushika hatamu ya kiti cha rais nchini Chad. Moto unaendelea, wanajeshi wamefunga mitaa, doria zinapigwa mji mkuu baada ya matokeo hayo ya uchaguzi na rais kuapishwa na jeshi nchini Chad.